Macenjie mũtumia wairaga thakame ahutia gĩcũrĩ kĩhona mĩrimũ ĩrĩa ithuĩ tũrwaraga Jehova Raba nĩũtũhonagia. Mũgarũrania wa maũndũ nĩ ma Ngai nĩũgarũraga nderorera mawĩko maku ngaigua gũkwenda mũno Ngai. Bartimayo wamũgarũrĩire mũtũrĩre agĩcoka kuona mũrũ wa Daudi ũkĩmuonia ũgĩtuĩka ũira mũnene.
Basi asante sana dada yetu Salome kwa wimbo wako mtamu ule. Mungu aweze kukubariki sana, neema zake ziwe nyingi juu ya maisha yako. Basi ni matumaini yangu ya kwamba popote mlipo wapendao Mataro TV mko salama na Mungu amewakirimia mema katika maisha yenu. Nami mwenzenu pia Mungu amenikirimia mazuri, neema yake imenitosha na basi furaha yake yabubujika toka ndani ya moyo wangu. Basi pamoja na hayo, nataka nichukue nafasi ile kuweza kuwakaribisha wote kwa mitambo muipendayo, mitambo ya Mataro TV, kwa mikono miwili na kwa moyo mkujufu. Basi pamoja na hayo jameni, kumbukeni sisi si wachoyo, basi sisi ni wakarimu, na wote ambao mnanipata wakati na muda kama huu, popote ambapo unanipokea kwa mitandao ya kijamii ile, basi naomba mpendwa, usile chakula hiki peke yako, upata kuwajulisha wengi wa habari na karibu, waambie jameni, tuko mitamboni Mataro TV. Na basi wote ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, jameni, naomba kwa heshima tu muweze kuwajulisha wengi na kugawa na wengi hiyo linka, waambieni wengi tuko mitamboni ili tuweze kujiendelesha katika mafundisho ya siku. Wote ambao mnatufuata katika YouTube, vivyo hivyo tunawasihi kwa heshima tu muweze kualika wengi na kuwahimiza wengi waendelee kusubscribe ili tukajiendelesha katika mafundisho na zaidi kuboresha maisha haya ambayo ni ya muda mfupi, ili tukaone faida ambazo zimo. Na basi wote ambao mnatufuata katika Instagram na Twitter, vivyo hivyo alikeni marafiki wa mbali na wa karibu, waambieni jameni, tuko mitamboni siku njema ya leo. Mnaotufuata katika TikTok, vivyo hivyo jameni, tunaomba sana mkaweze kuwashirikisha wengi na wengi, mwambieni jameni waendelee kulike hiyo kipindi hiki ili wengi tukaweze kujiunga na kupata mafundisho yaliyo na faida nyingi haya. Basi kumbuka ni Mataro TV, mahali ambapo unafundishwa pasipo kulipa karo, mahali ambapo chakula kimeandaliwa kikaandalika vizuri, na mahali ambapo tunapunguza hasara na kuziongeza faida. Basi usiwe mmoja wa kubaki kule nyuma, sehemu za hasara zihame sehemu zile, na ukaweza kujiunga na wale ambao jameni wamekiuka mipaka ya hasara na kuingia katika kipindi na sehemu ya faida. Haha, jameni, kuwa na faida jameni ni kuwa na furaha. Na basi najua mwana wa kiume tumeendelea kupasa sauti ile ili apate kuwa na mtetezi ambaye anamshughulikia katika hai na mambo yote inayokumba maisha yake. Basi nimeendelea kusema jameni, dunia hii imejaa kilio, duru zimetanda kila mahali. Mwana wa kiume jameni ameachiliwa, hana mwenyewe, hana mtetezi. Lakini nimeendelea kusema Mataro TV hatutafunga domo. Tutalifungua domo na kuwa watetezi wa mwana huyu ambaye ameachiliwa sana.
Nimeendelea kusema kuna wakati mwana wa kike aliachiliwa kwa miaka na akawa mtu ambaye ameonekana dhaifu, mnyonge ule, mtu ambaye hana mtetezi, ila sauti ikaungana kwa pamoja dunia yote, na mwana wa kike akapata watetezi, sauti ikamuinua mwana wa kike. Na siku ya leo tunafurahia mengi ambayo ameweza kuwa nayo mazuri ya faida mwana wa kike yule. Basi leo hii tunashuhudia maendeleo, tunashuhudia hatua za mbali zile ambazo mwana wa kike amezipiga. Jameni, bali nikasema pamoja na kumtetea mwana wa kike tukasahau pia ya kwamba atahitaji mtu wa kutembea naye maisha yale ya kufaulu, sababu asipompata mwenzake wa kutembea naye katika maisha ya kufaulu, jameni, kibaridi kitamtesa yule mwana wa kike. Na ndiposa unaona sasa tumerejelea mkono ule mwingine wa kuume, sasa tuweze kuinua pia mkono wa kuume ambao tunasema ni mwana wa kiume yule, ili tukamuinue akaweze kujiunga na kutembea kwa njia inayoeleweka vizuri na mwana wa kike. Na basi kama hujajua, jua siku ya leo, akili ambazo haziwezi kuwaza kwa njia moja na kuona mambo sawa, zile akili ni adui. Kwa hivyo mwana wa kike akielefuka zaidi na mwana wa kiume hajaelevuka, zile akili jameni hazitoshani, haziendeshani na zitakuwa maadui. Na kwa hivyo msiulize maswali mengi, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa nini watoto wengi wa kiume hawataki kuoa? Basi jibu unalo. Akili moja ikiinuka sana kuliko ile ingine, basi uadui ugoje ule, sababu mtu ambaye hamwezi kuendeshana kiakili, mtu ambaye hamwezi kuona mambo sawa kiakili, yule mtu atakuwa adui hivi karibuni kwako, sababu hauwezani naye, hamuoni njia sawa, hamuoni mambo sawa. Kwa hivyo nyinyi ni watu tofauti sana ambao hamwezi kutembea njia moja. Na leo hii nataka tuendelee kuelimishana, na ili nikufundishe hatari ambazo zimo wakati ambapo akili moja imeinuka zaidi kuliko ile ingine. Basi hayo ndiyo mambo nitaendelea kuyachambua, na kabla sijaingia katika hali na kuchambua mambo yale, basi unisikilize vizuri mpendwa. Nataka sasa tuweze kuwakaribisha majirani wetu ambao tunawaenzi sana, majirani wazuri wale wa Jumuiya la Afrika Mashariki. Watanzania mpo? Basi najua jameni mpo Tanzania. Kwenu hamna haraka, ila mwatembea vizuri hatua kwa hatua. Hapa Wakenya sisi tumezoea haraka, tuna mbio za kila aina sisi. Basi karibuni sana mnaotutazama toka kule Dodoma, kule Mwanza, karibuni sana Arusha kule, basi mahari Dar es Salaam kule, wanazita matatu kule daradara jameni, karibuni sana mitamboni. Wana visiwa vya Pemba kule Zanzibari pia nanyi hatujawaacha nyuma, karibuni sana wenzetu katika mitambo siku njema ya leo. Basi kule Kongo nanyi hatujawaacha nyuma, Bukavu, Goma kule, aha jameni, tunawapenda sana Wakongomani nyinyi. Basi nyinyi ni ndugu zetu, karibuni sana mitamboni. Najua hivi karibuni mtaniona huko tu. Basi wale wako upande wa Uganda kule, basi Waganda mpo, najua mpo sehemu za kule upande wa Barara kule. Basi karibuni sana mitamboni, mahali kule Kampala, basi mji mkuu ya Uganda, karibuni sana mitamboni. Kule upande wa Bududa kule, Mbale kule, basi nanyi mmekaribishwa sana mitamboni. Basi tuvuke kule juu upande wa Rwanda na Burundi, basi mko wazima Wanyarwanda, oh, amakuru yawe. Basi najua kifuguto ni kwa wingi kule, hivi karibu nitakuja nyumbani. Na basi wale wako upande wa Burundi pia nanyi tunawapongeza sana, sababu mmeweka amani katika ile nchi yenu. Basi watu wa Sudan nanyi pia karibuni sana, pasipo kusahau jumuiya la Afrika yetu hii, toka Afrika Kusini kwenda kule kutoka Afrika Kusini kule hadi kule kaskazini. Basi karibuni sana mitamboni. Nchi za Uarabuni kule nanyi Pia hatujawaacha nyuma, karibuni sana Saudi Arabia, Qatar, Dubai kule, sehemu za Syria, Jordan, Palestine kule, basi sehemu za hapa Israel pia nanyi pia mmekaribishwa sana mitamboni. Basi kule nchi za magharibi kama Amerikani na nchi za Europa kule mmekaribishwa sana mitamboni. Na basi nataka niwahakikishia kwamba jameni, mazuri yapo siku njema ya leo. Na basi kabla sijaingia katika kipindi na mambo ya siku, naomba turejee upande ule mwingine wa studio tupokezwe wimbo unaoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũkĩriga maitho-inĩ ma Ngai, na ũndũ ũgĩkĩka Ngai nĩakoragwo oĩ, nĩkĩo ngũkũmĩrĩria we ndũtige kũmaka, ndũtige kũmaka, ndũkamake, na ũige mwĩhoko harĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ agagũconora, nĩgũkorwo Ngai nĩ mwĩhokeku. We ũtũraga wĩ mũmene na ũkanyararwo, ndoka gũkũmĩrĩria ndũgakue ngoro, tigĩra Ngai maũndũ maku mothe, na gũtirĩ hĩndĩ we ũgaconoka. Ndũtige kũmaka, ndũkamake, na ũige mwĩhoko harĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ agagũconora, nĩgũkorwo Ngai nĩ mwĩhokeku.
Asante sana dada yetu Jane kwa wimbo wako mtamu ule. Mungu aweze kukubariki. Basi leo hii, kabla sijaingia kwa mengine, nitaguzia jambo moja ambalo watu hawaoni kama ni jambo limebeba hatari, lakini mimi kwa uchambuzi wangu, kwa utafiti ambao nimeufanya, mambo haya nitakufundisha na uone hatari ambazo zimo. Nataka niongee habari ya akili zetu hizi. Basi nimetangulia kwa kusema tumepasa sauti tumeinua sababu ya mwana wa kike. Tukasema mwana wa kike hana masomo, tukapiga debe, mwana wa kike ndiye huyo akaingia shuleni. Tukasema mwana wa kike jameni aboreshwe katika masomo, ndiye huyo, tukapiga debe, mwana wa kike akaboreshwa katika masomo na akawa ni mtu ambaye sasa makimasomo amejisetiti vizuri sana. Lakini wakati ambapo tunapiga debe zile kumtetea mwana wa kike, basi mwana wa kiume hata akiacha shule hana mtetezi, anaambiwa atajishughulikia mwenyewe, atachukua pikipiki barabarani kule. Anaambiwa mwana wa kiume basi hata masomo isipomuingia mwana wa kiume, basi ana kazi nyingi za kufanya mwana wa kiume. Basi hatukuona hatari wakati ambapo mwana wa kiume anapungukiwa kimasomo na mwana wa kike anainuka kimasomo. Hatukuona hatari. Tuliona mwanaume ni nguvu za mikono, ni nguvu za mwili. Nataka niwaambie kuna tofauti kubwa sana kati ya nguvu za mikono na nguvu za kimwili na nguvu za kiakili. Na muelewe vizuri, kunayo tofauti kubwa sana kati ya nguvu za mikono na nguvu za kimwili na nguvu za akili.
Unaweza kuwa na nguvu zote za kimwili, ila ukatakapokosa nguvu za kiakili, nataka nikwambie dunia yako ni fupi, dunia yako ni ndogo, na mambo na maarifa kwako ni madogo. Lakini wakati wowote ambapo tunainua nguvu za kiakili kupitia masomo, nataka nikwambie kila mlima utashuka mbele yako na kila bonde litalainika mbele yako. Basi sasa tukawa na kizazi jameni ya watoto wa kiume ambao hawana mwelekeo mzuri kimasomo. Nimeendelea kusema ukitaka kujua ni yasemayo yapo, basi fanya utafiti. Jela nyingi katika ulimwengu ni nani wamefungwa? Ni wanaume wamefungwa wengi katika zile jela. Sababu gani? Mawazo yakiwa duni itazaa mambo ambayo ni duni. Mawazo yasipo apanuka kuona maisha kwa upana, yale mawazo yatazaa mambo madogo na mambo hatari sana. Na huo ndio ukweli. Basi ndiye sisi hawa tumeelimisha mwana wa kike, tumempatia nguvu za kimawazo na tumemnyima mwana wa kiume nguvu za kimawazo. Sasa sikieni, mtu ambaye anaelewa kimawazo atoshani na yule ambaye haelewi kimawazo. Hawatembei njia moja na yule ambaye haelewi kimawazo. Hawawezi kujadili njia moja na yule ambaye haelewi kimawazo. Majadiliano yao ni tofauti sana. Kuelewa kwao ni tofauti. Kusuluhisha mambo kwao ni tofauti. Mitazamo yao kimaisha ni tofauti. Hali na shughuli za kimaisha ni tofauti. Na hapo ndio tupo. Sasa watu wanauliza, jameni, kwa nini watoto wetu hawataki kuoa? Nataka nikwambie, nimetangulia kwa kusema hakuna maadui wakubwa kama maadui ambao hawatoshani kiakili. Na ukitaka kujua, ujua siku ya leo, mtu hutembea na wale ambao wametoshana akili kwa pamoja. Ila mtu akikutana na mtu ambaye akili zake ziko juu, area iko juu, nataka nikwambie, hautaki mtu akwambie kimbia, unajipata mwenyewe umekimbia. Niseme tena, ukipatana na mtu ambaye akili zake ziko juu kukuliko, utakimbia mwenyewe bila kuambiwa na mtu ukimbie. Na ndio nasema akili ni, ukitaka kuona uadui wa karibu sana ni watu ambao hawawezi kuendeshana katika hali na akili zao, watu ambao hawawezi kutoshana katika akili zao, wale watu watabaki maadui. Huo ndio ukweli. Hata mkipenda mupende, na nataka nitoe mfano huu. Kwa nini Mwafrika anakaliwa miaka yote na mzungu? Ni kwa sababu mawazo hayatoshani. Na huo ndio ukweli. Kwa nini miaka yote tunakaa watumwa kwa wazungu? Ni kwa sababu akili hazitoshani. Walielimika bila sisi kuwa na elimu. Wakaelimishwa, wakajua nguvu za akili, hawakukimbilia nguvu za mwili, hawakukimbilia nguvu za mikono, walikimbilia nguvu za akili. Naomba sana popote ambapo mlipo na mahali popote ambapo mnanitegea, mnisikie vizuri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya nguvu za mwili na nguvu za akili. Wazungu wametukalia, wametuletea ukoloni mambo leo sababu ya kitu moja, sio sababu na bunduki nyingi. Sababu ya nguvu ya akili, na sisi tukakimbilia nguvu za kimwili. Na tutabaki hivyo kama hatutajinasua kupitia elimu. Jameni, tutabaki hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi, karne moja karne nyingine, hata kuna uwezekano Mungu Yesu atarudi tukiwa watumwa wa hawa watu. Sababu wakati wowote mtu amekushinda kiakili, basi kuna njia ambayo hauipingi, utanyenyekea kwa yule ambaye amekushinda akili, upende usipende.
Na huo ndio ukweli. Mtu ambaye ana nguvu za kiakili usicheze naye, atakuweka chini upende usipende. Utamtumikia upende usipende. Mtu ambaye amekuzidi nguvu za akili, mpendwa, atakutumia upende usipende. Na hapo ndio nataka mnielewe ninaposema lazima tutetee mwana huyu wa kiume. Jameni, lazima mjue natoka wapi naelekea wapi. Usicheze na mtu ambaye ana nguvu za hapa. Yule mtu ni hatari, utampigia domo, atakunasa kwa maneno yako na atakutesa kwa hayo maneno yako. Utamrushia mawe, hatakurushia mawe, ila atatumia hiyo hiyo silaha yako kukuangamiza nayo wewe. Utatupatupa mikono na miguu. Nataka nikwambie, kama amekushinda hapa, amekushinda kila mahali, haijalishi utetezi ulio nao. Na hapo ndio watu hawaoni, na hapo ndio watu hawaelewi. Basi leo hii nataka tuchambue mambo hayo, ndio nitakapoingia katika mambo na maswali nyeti ambayo yako na watu niweze kukujibu kwa njia iliyo wazi. Basi kabla sijakupeleka kitengo kingine, naomba nikupeleke upande ule mwingine wa studio upokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Ndũkanareke ngũe, ndũkanareke
Ngoro ĩno yakwa nĩũmĩtungatĩte, nayo ũgakĩmiumbũrĩra manene. No ũcio ngĩrega Ngai wake, no ũcio ngĩregana na ũtheru. Ũnjagũrĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ, njiarage maciaro marĩ na mũcamo. Rurumũkagia ithima ciyũire muoyo, ndeithia gũkũmenya gũkĩra mbere.
Horeria ngoro yakwa ndĩgathethũke, tondũ ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Mahinda-inĩ mothe koragwo na niĩ, rĩgĩre na ũcamba rĩrĩa ngũkumbũra. Ngĩgera harĩa hatarĩ ũtheri, ndindirũke ndũkareke ngũe.
Nĩkĩ gĩtũtigithũkania, hihi nĩ ũthĩni kana nĩ ũtonga, hihi nĩ kũgĩa na mũciĩ mwega, nĩ mathĩna kĩeha kana kũnyarirwo, hihi nĩ ndwari kana kwaga gĩa kũrĩa, hihi nĩ mathĩna marĩa ithuĩ tuonaga.
Basi asante sana dada yetu Eliza kwa wimbo wako mtamu ule. Basi tuko pale pale ya kwamba kuna nguvu za aina mbili, nguvu za kiakili na nguvu za kimwili, hazitoshani. Na nimeendelea kusema hivi, mtu akiwa na nguvu za kimawazo, yule mtu ni hatari sana, sababu hatatumia mbinu kawaida kama zile ambazo zinatumiwa na mtu ambaye ana nguvu za kimwili. Mbinu zake ni tofauti sana. Mambo yake ni tofauti sana tokana na huyu ambaye anatumikisha nguvu za kimwili, na utetezi wake pia ni tofauti sana na utetezi wa huyu ambaye anatumia nguvu za kimwili, na mtazamo wake ni tofauti sana na mtazamo wa huyu ambaye anatumia nguvu za kimwili. Na hapo sasa ndio ninakuja kuelezea ukweli wa mambo ya kwamba wakati ambapo tulimuinua mwana wa kike tukampa nguvu za kimawazo na tukakosa kuwajali watoto wetu hawa, kuwapa pia nguvu za kimawazo ambazo zatoshana na yule mwana wa kike, basi uadui hapo ndio upo, na uadui hapo ndio ulipoanza.
Na ndio unaona nyakati zimefika ya kwamba wasichana siku hizi hawataki kuolewa, sababu hata yeye mwenyewe anachunguza, anauliza, jameni, ni nani awezaye kutoshana nami kiakili? Sio eti hakuna wanaume ambao wamezaliwa, sio eti hakuna wanaume ambao wana nguvu za kimwili, sio eti hakuna wanaume ambaye wanapendeza, wako, lakini yule mwanamke, yule mwana wa kike anaangalia tofauti kwa njia ingine ambayo wengi hawaioni. Anaangalia ni nani awezaye kushindana nami katika nguvu za kimawazo, sio tu nguvu za kimwili. Utamshinda kwa nguvu za kimwili, lakini atakushinda mara 100 kwa nguvu za kimawazo. Na kwa hivyo anapoongea nawe anasikia uko chini sana. Kijana wangu nisikie, yule mwanamke anapoongea nawe ama msichana yule anapoongea nawe anakusikiliza, anasikia nguvu zako za kiakili ziko chini sana. Anaogopa kuwa na mtu ambaye atakuwa adui wake tangia siku ya kwanza hadi kufa. Huo ndio ukweli. Sio eti hawa wasichana hawataki kuolewa, wanatamani sana waolewe, lakini uadui uliopo hapa ni kati ya nguvu za kiakili. Nguvu za kiakili hizo ndizo ambazo ni tisho. Na kwa hivyo naomba sana mnisikie wote ambao mmekuwa na maswali nyeti, kwa nini wasichana hawataki kuolewa siku za leo, wasomi hawa? Ehe, shida sio eti hawataki kuolewa, shida ni nguvu za kiakili. Akiona hawa, wanaume ambao wanakuja jia yake hawatoshani na nguvu zake za kiakili, basi anaamua kukaa kivyake ili ajitetee, ajitosheleshe katika maisha yake, ahudumie watoto. Na ndio naona sasa wanatamani tu wapate mbegu, lakini kuolewa hawataki. Sio hati yetu ya kwamba hawataki kuolewa, ni uadui uliomo kati ya akili hizi, akili za kiume na akili za kike. Kuna tofauti kubwa sana, na tusipoziba mwanya huu, kuna wakati tutaitazama dunia hii tuichukie. Kuna wakati tutatazama maisha haya tuyachukie. Kwa nini? Kwa sababu uadui katika akili ukiongezeka, dunia hii haikaliki tena. Haya, tuje hapa sasa, tukute wengine sasa watanyenyekea kwa muda ili wapate tu mtu wa kuwaoa, lakini anayemuoa huyu basi pengine nguvu za akili hazitoshani. Pengine wamepatana kanisani, huyu ni msichana wa kwaya, huyu ni kijana wa praise and worship, wameoana sababu ni ndugu na dada kanisani. Lakini hatari sio hapo. Hatari iko hapa, wakati wowote ambapo zile akili haziendeshani, ile akili ya binti yule ikiwa juu ya akili wa kijana wa praise and worship, nataka nikwambie hapo kuna vita ambayo watu hawaioni kwa macho. Ile nyumba ina vita ambayo watu hawaioni kwa macho. Na mara mingi pia, sababu lazima tusaidie vijana hawa wasikose mtu wa kuoa. Unamshauri, unamwambia ukitaka kuoa angalia akili zako zimetoshana kiasi gani. Angalia, nguvu zako za kiakili zimetoshana kiasi gani. Sababu utakapokosa kuelewa hivyo, uone binti wa mtu ana gari la kifahari, amejenga nyumba, ana biashara zake, ameajiliwa kazi kubwa sana kuliko kazi yako, basi ujue mara moja umeolewa, hujaoa wewe, sababu amekuzidi nguvu za akili. Unawezaje kusema umemuoa mtu ambaye amekuzidi nguvu za akili? Nisikie, hey. Kuanzia siku hiyo utakuwa mtumwa katika hiyo nyumba, na utakuwa mtu ambaye ameolewa katika ile nyumba. Mwenye amekuzidi nguvu za akili ndiye kiongozi. Na huo ndio ukweli, mpende msipende, mwenye atakuzidi nguvu za akili huyo ndio kiongozi. Iwe ni kwa ndoa, iwe ni wapi, mwenye atakuzidi nguvu za akili atakuongoza.
Na huo ndio ukweli ambao tunao. Na kwa hivyo leo hii naomba sana, sababu tulipoteza bila kuelewa, tulipoteza bila kujua. Lazima sauti hii isikike kila mahali kote kote ulimwenguni. Basi sasa tuinue sauti ya kumtetea mwana wa kiume ili tumrejeshe sehemu yake, tumpatie nguvu za akili, sababu tusipompa nguvu za akili atatawaliwa na wanawake na atakuwa mtumwa na atatumika vibaya. Huo ndio ukweli. Na kwa hivyo naomba sana sana nyote ambao mnafuata ushauri huu, elimisheni vijana wenu, waambieni ukweli ndio huu ya kwamba hakuna bahati katika ndoa. Ndoa ni kazi ngumu na ndoa ni uongozi, si kuoa binti wa mtu. Ndoa ni uongozi. Otherwise, kama hujaelewa ndoa kama mahali ambapo uongozi unatakikana uonekane vizuri, wewe umenawa patupu, haujaelewa maisha. Ndoa yoyote hudumu sababu ya uongozi, na ndoa yote inaweza kuanguka ikikosa uongozi, na huo ndio ukweli. Sasa turejee pale mwana wa kike tukampa nguvu za kimawazo, na tukamuinua sana katika nguvu za kimawazo. Ndiyo sasa ndiye huyo sasa hawezi kutawaliwa, hawezi kuketi chini aambiwe na mtu ambaye hatoshani naye katika nguvu za kiakili. Huo ndio ukweli. That is the truth of the matter. Na wote wanaume ambao mmekuwa mkiteta, unajua sasa na kuelimisha upate kujua vizuri. Unajua haiponyi. Basi Mataro TV tupo hapa tukufundishe sasa ujue ukweli ya kwamba atakapokuzidi katika nguvu za akili, basi jiandae kuwa mtumwa. Na nirudie, kwa nini wazungu wametukalia hata kama tuna uhuru kama nchi za Afrika? Wanatukalia sababu ya nguvu za akili. Hakuna kitu ingine ati nini nini. Ile tu ametuzidi nayo ni nguvu za kiakili, sababu walielimika kitambo kabla ya sisi kuanza kuelimika na wakatupita. Basi sasa ndio tunajaribu kujinasua pole pole, sababu elimu nayo imeendelea kutuongeza nguvu za akili, ufahamu wa vile na hali mambo hutekelezwa, tumeanza kupokea kwa njia sawa, lakini wangali watatupita na miaka katika hali na nguvu za akili, watatushinda sababu amekolea sana sehemu hiyo. Sisi ndio tunajaribu kujinasua pole pole, na hata mikakati ambayo imewekwa kwa elimu zetu hizi za Afrika ni tofauti sana na mikakati ambayo wamewekea elimu za kwao wale. Sisi tunapatiwa kila uchafu ili usumbue akili zetu. Wale wanasoma masomo ambayo ni ya kulingana na kile ambacho wanaweza kukitetea vizuri. Nyinyi mnabebeshwa uchafu wote katika akili zenu. Wale wanachambua kujua ni nini ambacho kinaweza kutuinua miaka 100 kuliko hawa wa Afrika hawa. Ni nini ambacho tutafundisha watoto wetu ili wawe bora kuliko watoto wa Afrika? Hapo ndipo tupo. Nikupe mfano kama huu. Leo hii toka hapa mtu ambaye ana PhD yake kutoka nchi yako ya Afrika, ukiingia Amerika wanakuangalia kama mtu ambaye hajaelewa. Toka hapa na degree yako, ukifika Amerika hawatambui degree ya Kenya, hawatambui masters ya hapa. Ukifika Amerika unapelekwa shuleni kama mtu ambaye hajasoma, sababu hawezi kuamini na degree za kwenu hizi, hawezi kuamini na masters za kwenu hizi, PhD za kwenu hizi hawezi kuamini. Utarejeshwa shule upende usipende. Inakuonyesha nini hiyo? Inakuonyesha kile ambacho walitutengenezea ni hatari sana. Inatuonyesha kile ambacho tunapewa katika akili zetu kiko kiwango cha chini sana. Na huo ni ukweli. Fanya utafiti wako.
Utasikia wote ambao wametoka katika nchi za Afrika wakaenda nchi hizi za ng'ambo wanarudishwa shule ili wakubalike kule na system za kule. Na huo ndio ukweli. Inamaanisha nini? Inamaanisha kile sisi tunapokea kuna uwezekano sio kile wanapokea wale. Lakini Mungu ni mwaminifu, sababu katika hali na kuchanganyikiwa hupu pia Mungu ametupatia ufumbuzi wetu, na sisi tunaendelea kufumbua na Mungu ameendelea kufungua akili zetu. Basi ni muda tu, kuna siku na watasema hawa watu jameni wametupita kiakili. Na huo ndio ukweli. Basi sasa nikasema namna gani? Kama hivyo ndivyo ilivyo, tunatawaliwa na wenye nguvu za kiakili, basi ujue ya kwamba mwana wa kike asiposaidiwa atabaki mtu ambaye ni so independent, na hata si ati anatamani kuwa independent, anakuwa independent sababu ameinuliwa katika nguvu za kiakili, na anauliza ni nani nitashindana naye katika uwanja huu. Huo ndio ukweli. Anauliza maswali kama ni nani ambaye nitashindana naye katika uwanja huu. Kwa hivyo lazima tumuinue mwana wa kiume, tumuinue kielimu sawa, ili apate kuwa uwanjani hapa mtu ambaye anaweza kutetea mambo yake na anaweza kutetea uongozi wake. Pasipo hivyo mambo ni mabaya vile ambavyo hamjajua. Basi turejee upande ule mwingine wa studio, tupokezwe wimbo unaoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Senti on the beat.
Rũrũ nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paũlũ marĩ na Sila rĩrĩa marĩ korokoro-inĩ, mĩrango ĩkĩhingũka. Mĩrango nĩkũhingũka, mĩrango nĩkũhingũka. Ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ngoma, mĩrango nĩkũhingũka, mĩrango nĩkũhingũka, mĩrango nĩkũhingũka. Ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ngoma, mĩrango nĩkũhingũka. Ngũina ndĩna wĩtĩkio, mĩrango nĩkũhingũka. Itanarĩkia rwĩmbo rũrũ, mĩrango nĩkũhingũka. Mĩrango nĩkũhingũka, mĩrango nĩkũhingũka. Ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ngoma, mĩrango nĩkũhingũka, mĩrango nĩkũhingũka.
Asante sana ndugu yetu Karwege kwa wimbo wako mtamu ule. Basi nataka nitajie mambo haya mawili matatu. Usikie na usikie vizuri. Kila mtu amejaliwa ndoto, ila kila ndoto itatembea mbali ama karibu kulingana na uwezo wa akili. Kila mmoja wetu amejaliwa maono, lakini kila maono itatembea mbali ama karibu kulingana na nguvu za kiakili. Kila mtu amejaliwa karama, ndiyo, lakini kila karama itatembea mbali ama karibu kulingana na nguvu za kiakili. Kila mtu atajaliwa familia, lakini kila familia itatembea mbali ama karibu kwa uwezo ama kwa nguvu za akili. Uongozi wa nchi utaenda tu kiwango mahali ambapo nguvu za akili zimefika. Uongozi wa kaunti utaenda tu kiwango mahali ambapo nguvu za akili zimefika. Uongozi wa mashinani kule utaenda kiwango tu mahali nguvu za akili zimefika, si domodomo. Mnielewe jameni, kuna tofauti kubwa sana kati ya wingi wa maneno na nguvu za akili. Mseme tena, kuna tofauti kubwa sana kati ya nguvu za mawazo na maneno ya mdomo. Kuna tofauti kubwa. Na ni unasema kila uongozi utainuka tu kiwango mahali ambapo nguvu za akili zimefika.
Na kwa hivyo wote ambao mnanifuata lazima mjue mambo haya. Utaenda tu kiwango mahali nguvu za akili zako zimefika. Na sasa nataka niwape changamoto. Sasa wewe ambao unanifuata na wewe ambao unanisikiliza, basi jiangalie mahali uko sasa. Basi usiende, usitoe vita kwa mtu yoyote. Na usitolee watu vita, na usilaumu watu. Umefika tu mahali nguvu za akili zako zimefika. Huo ndio ukweli. Akili zako zitakuinua tu kiwango mahali nguvu zako za akili zimefika. Kama wewe ni mtu wa motorcycle, Mungu asipoingilia kati upewe nguvu za kimawazo, utabaki na motorcycle mpaka kifo. Na huo ndio ukweli. Kama wewe ni mtu wa baskeli, kama Mungu hatafanya muujiza, nguvu za akili zako ziongezeke, utabaki na baskeli hadi kifo. Hapo ndio tupo. Anza kuchoka sasa. Anza kuchoka na mahali ambapo upo, na uanze kuomba Mungu, mwambie Mungu, nimechoka na akili ndogo. Nimechoka na akili ndogo. Basi kwa nini namleta Mungu katika jambo hili? Ni kwa sababu kuna wengi pengine hawataweza kurudi shuleni, na pia wengine hawana uwezo ule, lakini maandiko ni dhahiri. Maandiko ni dhahiri. Maandiko inasema namna gani? Kitabu cha Mhubiri kile. Let me quote in English. According to NIV version, the Bible says what? To a man who pleases him, God giveth that man what? He giveth that man wisdom, knowledge, and joy. Kumbe Mungu anaweza kukukirimia hekima na maarifa na furaha. Jameni, kuongezeka kwa nguvu za kimawazo ni katika hekima, wisdom, knowledge and understanding. Hayo ndiyo mambo ambayo unatakiwa ujue. When you have wisdom, knowledge and understanding, you are good to go. Hayo ndiyo mambo ambayo nataka ufahamu. Na nikwambie kuna vita zingine hutapigana kawaida tena. Kuna majibishano hutajibishana tena. Kuna mambo ambayo unayafanya wakati huu hutayafanya tena. Wewe ambaye huna nafasi ya kurudi kwa masomo, basi una nafasi ya magoti. Muombe Mungu. Mimi nimeshaona Mungu. Watoto wameletwa kwangu, mtoto anaambiwa masomo na yeye ni maadui, hawezi kupata chochote kimasomo, lakini anapoombewa zile zile akili ambazo walimu walisema haziwezi kupata masomo zinafunguka, zinapokea nguvu za kimawazo, ndio mtoto anasoma anapata na hata masters. Ni watoto wamepitia mikononi mwangu, nina ushuhuda ule. Na ndio ninasema wale ambao hamna nafasi ya kuingia shuleni, hamna nafasi ya kujiendelesha kimasomo, basi mtegemee Mungu. Mwambie Mungu, nipe, nimesikia toka kwa mshauri, wewe ndiye Mungu unayepeana hekima, nahitaji nguvu za kimawazo. Na basi hekima huleta nguvu za kimawazo. Maarifa hulete nguvu za kimawazo. Kuelewa kunaleta nguvu za kimawazo. Hayo ndiyo mambo nataka usikie. Sababu pia hapa sitaki uchelewe kuelewa. Kuna watu ambao hawakupata nafasi ya kuingia shuleni, lakini yule mtu akili zake ziko sawa kabisa. Na kuna wengine waliingia shuleni lakini bado mambo hawajaelewa na mambo. Basi ndio nikasema mkimbilie Mungu. Aha, mkimbilie Mungu. Ukishindwa kuwa kama Daudi, usipige vita peke yako ya kimawazo, nguvu za kimawazo, basi usipige hiyo vita peke yako. Kuwa kama Daudi, anguka magotini mwa Mungu, mwambie Bwana, sitoki hapa. Nijalie, nijalie ufahamu, nijalie hekima, nijalie kuelewa. Na utakapotembea hiyo njia, nataka nikuahidi, basi utakuwa mtu wa kawaida tena. Nguvu zile zitainuka. Lakini msisahau, Ya kwamba sio MATARO TV haishughulikii tu wale ambao wameokoka. MATARO TV ni ya kila yoyote ambaye anatamani kufundishwa. Na kwa hivyo wote ambao mnapenda MATARO TV na wote ambao mnafuata, ukiwa na nafasi ya kuongeza masomo, rudi kwa masomo haraka sana. Ukiwa na nafasi, mlango umefunguka mbele yako wa elimu, elimika na utapata nguvu za kuweza kujisetiti kimaisha na nguvu za kukuwezesha kuwa kiongozi ambaye ni wa kutamanika. Na basi sababu ya madai toka kwa wengi watazamaji wa MATARO TV, basi nataka niseme siku ya leo mtaniwia radhi, tutakuwa tukichanganya hizi lugha. Kuna watu ambao wanaomba wanenewe na lugha zingine ambazo wanazifahamu vizuri, na kwa hivyo tutakuwa katika MATARO TV tukizichanganya hizi lugha ili tukapate kuwaponya wote, sababu MATARO TV iko duniani kote kote sababu ya wote ambao wanatamani kuelimishwa. Na basi naomba turudi upande ule mwingine wa studio tupokezwe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.